Wa Simamia TV, hao ni wakazi wa Kabanga ambapo wanatumia barabara ya Ngundusi ambayo inaelekea mpaka Mabawe, lakini pia hii barabara kuna ambao wanapitia kuelekea nchini Burundi huko Mgano. Lakini shida zaidi ni pale ambapo kipindi cha mvua, yani mvua zinaponyesha, basi changamoto ni kubwa ambapo barabara hii inapata kuchimbika. Na wananchi hao walipoendelea kuzungumza na Simamia TV wamesema ni chanzo kutokana na kukosekana kwa mifereji inayoeleweka, lakini pia wameiomba serikali kufanya haraka ili kuondoa adha hiyo, maana pale barabara inapokuwa na shida basi hata wao watakosa kufanya maendeleo.
Tukiendelea kuchukua maoni ya wananchi kuhusiana na tatizo la hili barabara. Ndio, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Bwana, katika watu ambao waliona changamoto pia ni wewe. Labda unazungumziaje hili tatizo na unashauri nini kwa serikali?
Ninachoshauri kwa serikali, wanapokuja kutengeneza barabara waweke miundombinu ya mitaro ambayo ni mizuri. Ukiangalia hii mitaro ambayo iko hapa ni ya michongo. Mtu anaweka mtaro kwake anaziba, lakini TARURA hawafuatilii. Hizi ni changamoto ambazo zinatokea. Wananchi tunahitaji serikali yetu itupe matunda kama barabara. Leo hii barabara hii inakusanya kodi za kutosha. Unakuta huko wanafuata mahindi, mtendaji huko huko anatoa posi, watu wanalipa kodi, lakini wanapita kwa shida. Sasa wakipita kwa shida watu kama hawa na wanalipa kodi na pesa ipo, serikali imetenga fedha kwa ajili ya kurekebisha barabara. Kwa hiyo tunaumia sana kama wananchi. Sisi matunda yetu ni kama haya, barabara, hospitali. Kwa hiyo tunahitaji serikali miundombinu iweke iwe sawa, ili hata mtu anapokuja mgeni kutoka nchi jirani anasema Tanzania kweli wana barabara. Sasa anakuja jirani tayari nchi jirani inaonekana yani hata sisi kama vile nchi haina fedha wakati kodi zipo na zinakusanywa. Kwa hiyo tunachokiomba serikali irekebishe hii barabara, hasa diwani. Watu wanalalamika diwani, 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 lakini diwani sio chanzo cha kuja kurekebisha barabara. Akija akaongea huko diwani kwa mkurugenzi, inaonekana labda anawachonganisha, kumbe wala anataka maendeleo ya wananchi wake. Mbunge yupo, ashatumiwa picha, yeye ametulia. Sasa kama anasubiri kwenye kupiga kura ndo aje atuambie. Hatutaki sisi mtu aje kiongozi wa siasa baadaye kuja kuongelea swala la barabara wakati ameliona mapema, aje atengeneze kama ni sifa zake apewe. Tunamwomba DC ndio msimamizi wa mapato yote aweze kuambia hawa wanaohusika na barabara kama ni TARURA nani, waje warekebishe hii barabara, wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida ili tuwe vizuri. La kwangu ndio hilo, naomba kuwasilisha.
Mambo vipi bro?
Safi.
Unaitwa nani?
Francisco Elias, kazi wa Kabanga ya juu.
Mkazi wa wapi? Unazungumziaje kuhusiana na hali ya hii barabara?
Hali ya hii barabara yenyewe tunaionaga makromgation mengi sana hapa, mvua ilishapaharibu.
Na labda changamoto mkiwa mnapita kipindi cha mvua, changamoto inakuwa ni nini?
Changamoto tu ni shida, si unajua sisi tuendeshaji mapikipiki tunapata changamoto nyingi sana, tunapita kwa shida hapa.
Ombi lako ni lipi kwa serikali?
Ombi langu labda upande wa serikali ingetusaidia wakatengeneza.
Sasa mimi nakushukuru sana.
Haya hapo.
Poa poa. Mtazamaji wa Simamia TV, bado tupo hapa hii njia ya kuelekea Ngundusi ambapo wananchi wanatoa maoni yako. Bro, mambo vipi?
Kwema kwema kilaza.
Fresh. Unaitwa nani?
Labda Tadeo Kamisi.
Mkazi wa wapi?
Wakabanga kumshia.
Hii barabara inaonekana ni mtumizi mkubwa, labda mna maoni gani?
Hii barabara mimi natumiaga sana, hata kwa siku naweza kupita kama zaidi ya mara 4. Nikwenda kijijini kwenye mashamba yangu. Lakini barabara imekuja hizi siku za karibuni imekatika kwa sababu ya maji ya mvua. Ukiangalia hata juzi gari iko imekwama hapa siku ya Jumapili. Kwa imekwama, inaonekana barabara ni mbovu sana zaidi. Yaani inazidi kuharibika kila inapoitwa leo. Inasababishwa na mitaro ya pembeni hii ambayo ni midogo sana, wanawalizoiweka maji yanavuka barabara, yanakachana barabara yanaingia katikati. Ndio sababu ya katika barabara hii.
Maoni yako ni yapi na una ushauri gani kwa serikali?
Shauri kwangu wa serikali naona waje waitengeneze, maka hapa siku sio nyingi, hata kupitia kwa pikipiki itakuwa shida kubwa. Hata gari imeanza kushindwa kupita. Lakini kwenye pikipiki na angalau tunapita kwa tunakwepa mkono, tunajikuta tunaingia upande mwingine. Tunasubiria aliyeko mbele yetu apite.
Sawa, nikushukuru sana bro.
Haina shida kiongozi.
Kwa mtazamaji, nikiendelea hapa kuchukua maoni, naona kuna brother hapa mwingine. Bro, mambo vipi? Unaitwa nani?
Samuel Obed.
Mkazi wa wapi?
Hapa hapa Kabanga.
Inaonekana mtumizi mkubwa wa hii barabara.
Hapana, sio sana.
Ila unaionaje?
Anaona barabara mbovu hapo.
Una maoni gani?
Hapa maoni yangu ningeomba barabara itengenezwe hapa. Ndio,
Una ombi lako kwa serikali waitengeneze?
ndio. Niomba barabara itengenezwe ikae vizuri.
Oh, haina noma mwanangu, shukrani.
Haya poa.
Mtazamaji, nikiwa bado nachukua maoni ya wananchi na hapa niko na brother na wote wanatumia vyombo vya usafiri. Bro, mambo vipi?
Ah, safi.
Unaitwa nani?
Tuombe Anatoli Wangundusi hapa.
Mkazi wa wapi? Unazungumziaje hii barabara?
Ah, hii barabara kweli imekuwa mbovu hapa, yaani changamoto hapa, tukikutana na gari humu, yaani kuja yaani kuovertake hapa inakuwa shida hapa.
Maoni yako ni yapi?
Ah, maoni yangu hapa naomba hapa wananchi watusaidie, mwenyekiti watusaidie hii barabara itengenezwe hapa, ni mbaya sana hapa bro.
Tayari. Mtazamaji wa Simamia TV, kama ilivyo ada tunaendelea hapa. Bro, mambo vipi?
Salama kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Zospita Joseph,
Mkazi wa wapi?
kazi wa Ngundusi.
Na hii barabara ni mtumiaji mkubwa sana.
Sana.
Unazungumziaje hii barabara hususan maeneo kama haya?
Yaani hapa kitu cha kuomba, tunaomba msaada tusaidie barabara, maana imekuwa libovu sana.
Na labda changamoto inakuwa katika kipindi gani? Kipindi cha kiangazi au cha mvua?
Sababu kipindi cha mvua, yaani kama hususan mkiwa mnapanda kama na pikipiki mbili mkakutana na nyingine hivyo sasa hapo hauwezi ukapata pa kupita.
Yeah.